Wakati wanamuweka Lissu ndani, Polepole alikuwa anaongea? Gwajima alikuwa anaongea? CCM walikuwa wamekatwa majina? Hivi tunavyoongea na nyie sasa hivi, CCM ndio wanatamani sana kwamba Chadema ingegombea. Nasema uongo mwenyekiti? CCM sasa hivi ndio wanasema kwa nini hamjaja? Yaani kwa nini? Yaani wao ndio wanalia tena. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amewapiga upofu, walikuwa hawaoni. Sasa anashinda kura za maoni, anawekwa wa sita huko kwa sababu ya uswaiba wake na kiongozi wa juu, wao unakatwa, nenda unakojua. Yaani ile maana yake nenda unakojua, unajua maana yake nini? Nenda unakojua, si Chadema haipo. Yaani ile nenda unakojua, Chadema ipo, nenda unakojua. Mimi wanakuja kwangu, mimi ni mwenyekiti wa mkoa naongeaga nao. Mwingine anasema mwenyekiti, tuazime hata wagombea tufundishe hata kwa chama kipi? Chadema is no longer, haishirikiani na chama chochote. Yaani mama wakija kwako, swali lako uulize chama changu cha vidole viwili au kipi? Ah, unajua hata hiki ni wapinzani. Safi, tuwapigia wakina mama makofi. Nataka kusema nini? Sauli aliamini mbaya wake ni Daudi. By the time Daudi hajawa mfalme. Lakini tayari Mungu ameshachukua kibali amempa Daudi. Daudi amepambana na dubu. Daudi amempiga Goliath. Lissu alishinda risasi, Goliath wa sasa ni risasi. Kitu kinachotisha zaidi. Lissu alikuwa na kibali. Since then, Lissu amekuwa na kibali cha kutetea watu. Kama mlimsikia anazungumza, tangu kesi zake zote ni za kutetea watu. Tarime alikamatwa anatetea watu. Kesi ya Mkapa ambayo ilifunguliwa wakati wa Mkapa ni kesi ya kutetea watu waliofunikwa mashimoni huko Buzwagi, Bulyanhulu. Pale maana yake Daudi alimuua dubu asiumize kondoo wa baba yake. Lissu alishinda kuwapambania watu wasiumize raia wa Tanzania ambao ni kondoo wa Mungu. Akapewa kibali kuanzia mwanzo. Akapanda, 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 akapewa kibali. Goliath akamvagana risasi. Akashinda risasi kwa uwezo wa Mungu. Wewe ukaamini mbaya wangu ni Daudi. Pengine yatakukuta yaliyomkuta Sauli. Lakini nataka kuzungumza kuhusu wema. Kilichotokea ukisoma vizuri baada ya Daudi kukaa, na mimi nataka niwaondoe hofu wale wanaosema Lissu atalipa kisasi. Kisasi ni chake Mungu. Na Lissu hatakuwa na washauri wajinga. Akifanya hivyo, mimi binafsi nasema hapa, Lissu akifanya hivyo na nyie mkampa heshima ya nchi akafanya mambo kama hayo, mimi nitakuwa wa kwanza kumgeuka. Nataka niwahakikishie Lissu, kuanzia wale waliompiga risasi mpaka waliopanga, kama wapo na wanaishi, wao wenyewe ndio wana nafasi ya kutubu kwa Mungu. Yale uoga wao ule eti Lissu najua atakuja kulipa kisasi. Kipi? Kisasi ni chake Mungu. Wakaenda wakapanga. Mwisho wa siku kwenye ile vita, Yonathani alikufa, rafiki yake na Daudi. Baada ya Yonathani kufa, Yonathani ni kijana ambaye katika lango la mfalme alikuwa anaendelea kumtendea wema Daudi. Yuko wapi Yonathani wa leo? Yuko wapi katika malango ya rais Yonathani wa leo atakaosema acheni kuua watu? Yuko wapi Yonathani wa leo? Anatakana sasa atoke kwa rais Yonathani wa sasa atakayesema mwachieni Lissu msimuumize. Yuko wapi Yonathani wa leo? Hayupo. Ambaye alipaswa aseme mama na shauri, mimi kama mtoto wako hapa nyumbani, waache hao watu, mimi bado nakuwa. Yonathani alimpigania Daudi asiumizwe na baba yake. Mnaweza mkaenda kusoma kitabu cha Samueli, mtaona jinsi Daudi alivyopita mapito magumu. Na ndio maana nawaambia ninyi hamjapita mapito magumu. Na sio nyie mtakuwa wa kwanza kupigania imani. Wako watu wamepigania imani. Ukristo mnaouabudu sasa, Hivi vitabu mnavyovisoma vya Ukristo, nioneshe kinachoonesha njia iliyokuwa rahisi kwa nani? Kwa mtume yupi? Kwa nabii yupi? Kipo? Yoshua? Ni Musa? Ni Elia? Ni Elisha? Ni nani mnayekumbuka nyie kwamba wewe unayesema leo ni Mkristo, mimi nitakuwa Mkristo kwa kujifunza kwa fulani alipita njia hiyo? Lakini mageuzi, kwa kumalizia, nataka niwaambie. Wangapi mnasema sasa na niseme hilo nimalize? Maana muda umeenda, tungezungumza vizuri sana na nyie na mngefurahi. Haya mageuzi yametulazimisha kukubali kununua gari za umeme. Wewe ni nani? Wewe ni nani unayetaka kulazimisha mfumo wa chama kimoja urudi kwenye hii karne? Ni kama kulazimisha kanda irudi kufanya kazi. Wewe unayetaka kulazimisha mfumo wa chama kimoja ufanye kazi, wewe unataka kuturudisha kwenye enzi ya player santuri ifanye kazi, watu wako kwenye Bluetooth. Wewe unataka kutulazimishe kuzibua jeti za kabureta, watu wako kwenye umeme. Haitawezekana. Haita. Wangapi wanasema turudi kwenye redio ya santuri? Wangapi wanasema mageuzi yanaendelea, lazima tuende nayo mbele?